Afrika ni bara ambalo lina hadithi nyingi zenye kuvutia. Kuna hadithi za watu wababe, hadithi za watu ambao walikuwa na pesa nyingi waliowahi kuwa watawala katika bara la Afrika. Lakini hebu tuachane na hadithi ya bara la Afrika. Hebu tuangalie kipindi ambacho wakoloni walikuwa wanafanya biashara za utumwa katika bara la Afrika. Kipindi hiki wakoloni walijaribu kila njia ili kuweza kufanikisha biashara zao za watumwa. Na kipindi hiki Afrika kuliwahi kutokea watawala wababe ambao walipinga vikali biashara za watumwa ndani ya miliki zao. Na watawala hawa wengi wetu tunafahamu ya kwamba walikuwa ni wa kiume. Lakini je, unafahamu ya kwamba Afrika iliwahi kubarikiwa mashujaa na watawala wa kike ambao walikuwa wababe na walipinga vikali biashara za watumwa ndani ya miliki zao? Hivyo leo nakusogezea hadithi ya wanawake watano watawala na wababe zaidi ambao waliwahi kutokea ndani ya bara la Afrika, waliopinga biashara za watumwa ndani ya miliki zao na hivyo ikawapelekea kupigana vita na wakoloni kwa kipindi kirefu zaidi. Tuanze na Malkia Amanirenas. Huyu alikuwa ni malkia kutoka katika falme ya tawala ya Kush ama Sudani kama jinsi inavyojulikana sasa, kutoka mwaka 40 mpaka mwaka 10 kabla ya uzawa wa Kristo. Malkia Amanirenas mpaka leo Afrika inaweza kumkumbuka kutokana na ujasiri ambao aliuonyesha wa kuweza kusimama na kupigana na jeshi ya tawala ya Warumi na kupinga kuweza kutawaliwa kizembe. Kwani hadithi inasema kwamba mnamo mwaka 30 kabla ya uzao wa Kristo, mtawala Augustus alifanikiwa kuiteka na kuitawala nchi ya Misri, na kwa kuwa Misri inapakana na nchi ya Sudani, hivyo pia akahitaji kuiteka falme ya Kushi. Lakini Malkia Amanirenas hakuweza kukubali, hivyo akaongoza jeshi la watu 30,000 na kwenda kupigana vita na watu hawa watawala wa Rumi, hatua ambayo ilimfanikisha kuweza kuteka miji mitatu iliyokuwa inatawaliwa na falme ya Warumi. Lakini hatua hii Warumi iliwafanya kwenda kuvamia mji mkuu wa falme ya Kushi na kuweza kuteka nyara watu wa jamii ya Kushi na kwenda kuwauza utumwani. Na pindi Malkia Amanirenas alipopata taarifa hizi, hazikuweza kumnyong'onyesha wala kumkatisha tamaa, kwani aliendeleza mapambano haya kwa takriban miaka 3 mpaka ukafikia wakati ambao watu wa tawala ya Warumi wakafanya mijadala ya kuleta amani na watu hawa wa falme ya Kushi. Mashujaa wa Amazonia toka katika falme ya Dahomey. Amazonia toka katika fasili ya Kigiriki lina maana ya kwamba mashujaa wa kike. Hili kundi lilikuwa limeundwa na mashujaa wa kike kutoka katika falme ya Dahomey. Na hata ukiangalia filamu kubwa kama Black Panther imejaribu kuweka uhusika wa mashujaa hawa, na hii kuonyesha kwamba watu hawa hawakuwa watu wa mchezo mchezo. Hawa mashujaa wao walikuwa wanafahamika kwa uwezo wao mkubwa wa kupigana, lakini hata ujasiri waliokuwa nao wa kwenda mbele, haijalishi wanapigana na adui wa aina gani. Na inaaminika ya kwamba Amazonia walianza kutambulika katika mwaka 1600 na kazi yao kubwa ilikuwa ni kupambana dhidi ya wavamizi ambao walikuwa wanavamia falme ya Dahomey. Mashujaa hawa wa Amazonia inaaminika ya kwamba pindi ilipofika mwaka 1800 waliongezeka kutoka idadi ya watu 1000 mpaka kufikia idadi ya watu 6,000. Ujasiri wao wakoloni walikuwa wanautambua na kuweza kuwahanya, lakini Wafaransa hawakuweza kukubali, kwani ilipofika mwaka 1892 Mfaransa alijaribu kuvamia falme ya Dahomey na ndipo wakakutana na timbwili la Amazonia. Na katika vita hii Amazonia wananukuliwa na historia kuonekana mashujaa ambao hawakuwahi kutokea Afrika kutokana na ujasiri ambao waliouonyesha, kwani kati ya watu 434 idadi ya Amazonia ambao walishiriki vita hii, Amazonia 17 tu ndio walifanikiwa kurudi katika falme ya Dahomey. Malkia Nzinga. Maarifa ya utawala wa kisiasa, lakini pia mbinu kubwa za upiganaji katika uwanja wa kivita ndiyo ilikuwa sifa kubwa ya malkia huyu. Malkia Nzinga alikuwa ni mtawala katika falme ya Matamba, falme ya watu wa jamii ya Wambudu ama Angola kama jinsi inavyojulikana sasa. Na katika kipindi ambacho biashara ya watumwa imepamba moto katika bara la Afrika, Wareno walienda kuweka kambi karibu na ardhi ya watu wa Wambudu ili waweze kutanua biashara yao ya watumwa. Na kipindi hiki Nzinga hakuwa bado mtawala wa watu wa Wambudu, hivyo kiti cha watu wa Wambudu kilikuwa kimekaliwa na kaka wa Nzinga. Hivyo kaka huyu kwa kuwa alikuwa ni muoga, ikabidi amtume dada yake Nzinga ili aende akaongee na wakoloni wa Kireno kwa ajili ya kuleta amani baina ya wakoloni wa Kireno pamoja na watu wa Wambudu ili wasiweze kuvamiwa na kwenda kuuzwa utumwani. Na hivyo Nzinga alitii wito wa kaka yake na kwenda kuongea nao Wareno. Hivyo sheria na mikakati ambayo waliweza kuelewana ni kwamba Wambudu watakwenda kupigana vita kwenye baadhi ya makabila ambayo walikuwa na ugomvi nayo na kisha kuwaletea watumwa Wareno, na Wareno wao watawapatia Wambudu silaha, lakini pia hawatovamia falme ya Matamba. Lakini ilipofika mwaka 1626 Wareno waliweza kuvunja mkataba ambao walikuwa wameelewana na Nzinga, hivyo wakaivamia falme ya Matamba, na hatua hii ilimpelekea kaka wa Nzinga kuweza kujiua na hii kumpa nafasi Nzinga kuwa malkia mpya. Na Nzinga pindi alipopewa kiti cha umalikia, kitu cha kwanza alichoweza kukifanya ni kuanza kupambana na wakoloni wa Kireno ambao walikuwa wamevunja maelewano yao ya hapo awali. Na ili aweze kupigana na koloni la Wareno, Nzinga alitambua ya kwamba anahitaji nguvu kubwa na silaha za kutosha, hivyo akaamua kuunda ushirika wa siri na wakoloni wa Kiholanzi ambao walikuwa na ugomvi na Wareno. Na hatua hii iliweza kumpa nguvu kubwa Nzinga ya kuweza kupambana na Wareno. Na licha ya Wareno kujitahidi kupambana na Nzinga na hata kujaribu kumteka nyara, hawakufanikiwa hata kidogo, kwani Malkia Nzinga alifanikiwa kupigana na watu hawa mpaka katika uzee wake. Yaa Asantewaa, malkia shujaa kutoka katika falme ya Ashanti ama Asante ambayo sasa inajulikana kama Ghana. Watu wa Asante wao walikuwa wanaamini sana mambo ya miungu, na katika falme ya Asante kulikuwa kuna hazina ambayo ilikuwa ni kiti cha dhahabu, kiti ambacho kilikuwa kinaendesha imani zao, lakini pia ilikuwa ndiyo nembo ya watu wa falme ya Asante. Na hivyo Waingereza katika harakati zao za kutafuta watumwa, pindi walipoikaribia falme ya Asante na kugundua kwamba watu wa Asante humsikiliza zaidi mtu ambaye amekabidhiwa kuwa mlinzi wa kiti kile, hivyo wakaona kwamba ili waweze kuwatawala vizuri watu wa falme ya Asante inawafaa zaidi kuweza kukipata kiti hicho cha dhahabu. Hivyo ilivyofika mwaka 1886, jeshi la Uingereza lilikwenda kuvamia falme ya Asante kwa ajili ya kuhitaji kuchukua kiti hicho, lakini Malkia Asantewaa hakukubali kuwa mnyonge, hivyo ikambidi kuongoza jeshi la watu na kwenda kupigana na Waingereza. Na kwa kutumia silaha nzito lakini pia jeshi kubwa, Uingereza ilifanikiwa kumtia nguvuni Asantewaa na kwenda kumfunga katika nchi ya Ushelisheli. Na pindi ilipofika mwaka 1921, Malkia Asantewaa aliweza kufariki dunia, lakini ujasiri aliyouonyesha wa kuweza kusimama na kupinga kutawaliwa kizembe na Waingereza, Ghana na Afrika kwa ujumla bado wanaendelea kuthamini mchango wake. Malkia Nani? Unapozungumzia viongozi wa kike na mashujaa ambao waliwahi kutokea katika bara la Afrika, waliokuwa na uwezo mkubwa wa kupigana katika uwanja wa kivita, lakini pia uwezo wa kuongoza jeshi kwa uweredi, hauwezi kuacha jina la Malkia Nani wa watu wa Maroons. Malkia huyu hadithi inamwandika kusema ya kwamba pindi alipokuwa mtoto mdogo aliweza kutekwa nyara kutoka katika nchi yake ya Ghana na kwenda kuuzwa utumwani katika nchi ya Jamaika, na ndani ya kambi za watumwa katika nchi ya Jamaika, Nani alichoshwa na mateso na manyanyaso ya Waingereza, na hivyo akaamua kutoroka na kwenda kujiunga na kikundi cha Maroons. Kikundi hiki kilikuwa kimeundwa na watumwa waliokuwa wanapigana na wakoloni wa Kiingereza kwa ajili ya kujipatia uhuru wao. Na kwa kuwa Nani alikuwa na uwezo mkubwa wa kijeshi, lakini pia uwezo wa kuongoza kundi la watu, hivyo ilipofika mwaka 1720 watu wa Maroons waliona ya kwamba Nani anafaa kuwa malkia wao, aweze kuwaongoza kwenda kupigana na Waingereza kwa ajili ya kujipatia uhuru wao. Uwezo wa kuelewa vizuri uwanja wa kivita kwa Malkia Nani uliwafanya watu wa Maroons kupigana vita nyingi zenye ushindi, na hii kupelekea kuwaweka huru watumwa wengine 800. Na pindi Waingereza walivyoona watu hawa Maroons wanazidi kuwa tishio, pindi ilipofika mwaka 1740 waliweza kunawa mikono na kutia sahihi ya kuweza kuwapa uhuru watu hawa wa Maroons. Ujasiri mkubwa na mabadiliko ambayo aliyaleta Malkia Nani Nchi ya Jamaika haikuweza kumsahau, kwani pindi ilipofika mwaka 1975 nchi ya Jamaika ilimpa heshima ya kuwa shujaa wa taifa, lakini pia sura yake kuiweka kwenye noti ya dola 500 ya Jamaika.